Mimi sijaja na maoni wala malalamiko. Hapa tunahitaji solution, kwa sababu malalamiko na maoni tushakutana sana. Hivi vikao vishafanyika zaidi ya 100 hivi na havijatatua chochote. Tunaongea hivi, yaani hizi story ni hizi hizi tu kila siku hapa, sio hiki sio hiki. Sisi wasanii ndo tuna suluhisho, hata mwingine. Wale wote sio kazi yao sanaa. Sisi ndo tuna suluhisho ya sanaa yetu hapa, hakuna mwingine. Mimi simlaumu yoyote pale. Mheshimiwa Chumo mwanasheria yule hajui sanaa yoyote, tunamlaumu tu pale na tutampigia nini, tutamlaumu. Sijui Mheshimiwa Gulamu yeye professional yake nini, lakini mimi nadhani pale hakuna msanii hata mmoja. Sisi wasanii ndo tunasuluhisha sanaa yetu. Mimi ninachosema cha mwanzo, tumetoka hapa tumeongea, tunahitaji mpango kazi wa sanaa wa miaka 5 kwa utengeneze. Mheshimiwa Chumo akiondoka, atakuja atafuata ule mpango kazi wetu. Tunahitaji mpango kazi, strategy plan ya miaka 5 ya sanaa ya Zanzibar. Basi kwa kila anaokuja, akija waziri mwingine akichaguliwa, anafuata mpango kazi wetu. Ndio maana tulikuwa na mambo 17 hajafuata, kwa sababu ilikuwa hamna, sio mpango kazi, ni mambo tu, ni maoni. Tulitengeneza strategy plan ya miaka 5 kipindi cha Shein hatujatengeneza. Kwa hiyo tuwe na mpango kazi wetu, tunahitaji hiki na hiki na hiki kwa sanaa. Huu ndio mpango kazi wa sanaa wa miaka 5. Tunaenda nao. Hata ukuja atafuata mpango kazi, atauona huko mpango kazi wa sanaa, huko Baraza la Sanaa, huko Wizara ya Sanaa.